Bila shaka kutolewa kwa Young Africans katika hatua ya makundi kutoweza kuvuka hatua ya robo fainali ni kama imekuwa furaha kwa watu wengi kweli kweli. Huyu ni mzee wa Jambia, mchambuzi kutoka EFM, ameripuka mazito kweli kweli baada ya Young Africans kushindwa kutinga hatua ya robo fainali. Lakini kabla sijakusomea ujumbe huu mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani na matukio mbalimbali kwa urahisi zaidi. Mzee wa Jambia ameandika ujumbe kama ufuatao. Ameandika kwamba muhimu, tukumbushane kwamba misimu minne ya utawala wa Young Africa hapa Tanzania ana robo fainali moja tu ya CAF Champions League. Young Africa bora kwenye ligi wameshindwa kuvuka makundi msimu wa pili mfululizo, wamegota kwenye pointi 8 tu. Yaani kwa lugha rahisi, Young Africa bado Young Africa bora uwezo wake ni pointi 8, wakati Simba Sports bora uwezo wake ni pointi 13 tena mbele ya Al Ahly. Ukiwasikia wanamuita Simba mwaka robo, wakati ule unaweza kuhisi kufika robo fainali ni jambo rahisi. Kuna levels kwenye kila kitu. Nafikiri sasa tunaelewana vizuri nilipowaambia kwenye robo fainali, kwenye kwenda robo fainali Tanzania tunamtegemea Al Ahly, sio Young Africa. Bwana, huu ni ujumbe wa mchambuzi kutoka EFM mzee wa Jambia, ambaye kiufupi amekuwa akipingana na Yanga kila kukicha, lakini ameandika ujumbe huu kwamba kiufupi Young Africans uwezo wao ni point 8 katika hatua ya makundi CAF Champions League. Kumbuka hata kipindi kile walitoboa robo finali walitoboa kwa point 8, kitu ambacho kinazidi kutengeneza sintofahamu kwa sababu mnyama Simba amefanikiwa kutinga robo finali takribani 6, lakini Young Africans wameishia robo moja na fainali moja kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini nikukumbushe wanafamilia tena, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.